Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hapa ni Alobo Vibe TV nikiwa na Masifa Entertainment, lakini pia MPTV ikiwa kama familia moja kwenye exclusive interview na Kizo OBIYO. Inakuwaje mzee?
Ah, salama brother.
Sure.
Sure kabisa.
Harakati zinaenda, maisha yale yale, kitaa tunasema ni ile ile.
Ah, kumshukuru Allah. Hiyo tunapambana. Tunapambana brother.
Kitambo sana hatujakutana Alobo Vibe, hatujakutana MPTV, lakini pia hatujakutana Masifa Entertainment.
Ndio.
Una lipi la kuambia kabla ya kuanza exclusive?
Ah, mimi naweza nikwambia tu Alobo Vibe already kusikiliza interview yangu leo.
Okay. Okay.
Yeah, kitambo sana tujaonana, watu wa Masifa, watu wa MPTV.
Okay. Yeah. Yes.
Yeah, wao ready kabisa. Leo nipo kwa ajili yao.
Okay.
Yeah.
Tuanze na jana, status yako kidogo iliacha maswali fulani. Kuna project yote ambayo mnaiandaa na Nyambe?
Project na Nyambi nafikiri ya hivi soon itakuwa ready.
Okay.
Itakuwa tayari.
Lakini miongoni mwa watu ambao walikuwepo studio time ambao mlikuwa mna record, baadhi ya watu wanadai kuwa mle ndani kuna jumbe za kutosha ambazo zimemlenga mshikaji wetu au tuseme rapper ambaye kwa mbali ni Emoda fulani hivi, ambaye ni Wizgang. Kuna mambo fulani ambayo amemchana mshikaji pale kati.
Brother, naweza nikakuomba kwanza, cha kwanza unakosea sana kumlinganisha Wizzy Gang na Emoda.
Right.
Yeah, huwezi kusema ni Emoda fulani kwa sababu anachokifanya mimi sikielewi.
Okay.
Mimi sikielewi na hawezi akafanya makubwa kama ya Emoda.
Right.
Kwa sababu Emoda ni mtu mwenye, mimi mwenyewe ni mtu mwenye nilikuwa namkubali sana.
Okay.
Sasa unapotaka kumlinganisha mtu na Emoda brother, unakosea sana.
Okay.
Ya, naweza nikasema tu ni msanii, ya ni msanii kama mtu msanii mwingine tu. Wizzy Gang naweza nikamweka kama wale wasanii wenye kuchangamsha game, lakini sio kivile sana, ya hamna.
Right.
Ya, hakuna.
Lakini after all brand wamekuja moto sana mzee wangu, na unashindwaje kumlinganisha mshikaji na wasanii ambao wanafanya vizuri?
Kumlinganisha na wasanii wanafanya vizuri. Unajua msanii anafanya vizuri anategemeana. Unajua bana, kuna verse ya msanii anaweza kusema bana, hii msanii da hii imenigusa hii.
Okay.
Sasa msanii kama Wizzy, ya ni msanii mwenye naweza nikasema ni msanii mwenye anafoka sana sana. Yeah, lakini anashindwa kutarget kitu kimoja. Ninavyofoka mimi watu watanielewaje kwenye kazi zangu, unaona?
Right.
Sasa kuna zile unaweza kuwa kwenye After All Brand wanafanya kazi ni nzuri, lakini kuna zile unakuta yeye mwenyewe anashindwa kujua bana, hii kazi nayoifanya mtu akinisikia anaweza kanielewa.
Okay.
Yeah, wanafanya kazi nzuri tu, lakini sio eti mpaka eti anafanya ukubwa, hakuna ukubwa wote anaofanya pale. Yeah.
Track yako ya mwisho kuachia au niseme kuwa kazi ambayo mlifanya na Belami Mkaa, okay? Inaenda kwa jina gani?
Ono mwana.
Okay, mtoto huyu au sio? Ile kazi moja kati ya comment ambazo zilibaki kitaa ni ile ya caption, namna mlivyo upload ile kazi.
Yeah.
Pale tuliona Kizo OBIYO featuring Belami Mkaa, lakini pia pale kukawa X fulani kama ya kumjumlisha Nyago.
Ndio.
Okay, jambo ambalo liliwaaminisha watu wengi kuwa Nyago naye aliweka sauti mle ndani, lakini cha ajabu alionekana tu hajaimba. Hii ilikuwaje na kwa nini mkaamua kufanya vile?
Unajua brother, naweza nikasema kuna ile inaitwa watu hawaelewi kitu kimoja, kuna collaboration featuring na X.
Okay.
Yeah, mtu ukiwa X pale kwa sababu ilikuwa Kizo Boy featuring Belami Muka.
Okay.
Kukaja kuwa X pale inamaanisha ni kitu kenye ni kama vile mtu ame X na isumbui sana.
Right.
Ya, kwa sababu tayari watu wamejionea.
Lakini labda nikosoe hapo, sawa. Kwa upande wangu mimi naelewa pale msanii, sawa.
Ndio.
Kuna ile wengine hawaweki hata featuring, wanaweka namna fulani pale kama alama ya X, sawa, hiyo hiyo.
Ndio.
Okay, mtu anaweka alama ya X pale ni kama walishare idea ya wimbo A to Z. Okay, pengine hata kama hajaimba lakini walisaidizana hata kwenye uandishi nini. Sasa X tunavyoiongelea ni kama tofauti. Tunataka ukweli, ilikuwaje na kwa nini mkaamua kumweka mshikaji pale wakati hajaimba?
Kusema kwa unajua nyimbo ile ya kutoka audio, kwenye audio ndo tungejua ukweli, ndo kungetokea na idea, kwa sababu pale wangesema idea mtu fulani nini.
Right. Okay. Okay.
Yeah, story mtu fulani mtu fulani, yeah. Ni nyimbo yenye imetoka video moja kwa moja na yeye aliact mle ndani, ndio maana tukakaa vile, kwa sababu mlekti wanaume watatu. Mlekti mimi, Belami Muka, Nyagoman.
Right.
Ndio maana tukakaa vile. Ila kwa kusema eti Idea hapana, ila yupo ndani mle, ndio maana ndio.
Okay. Karakta ambayo Nyago alicheza pale kati ni idea director au mliona tu mshikaji tupo naye kwenye msafara, ngoja tu akae hapo?
Kwa kusema nafasi aliicheza Nyago pale, tulisema ni unajua ni mtu mwenye ni director ndo alipanga ile kitu.
Director ndo alipanga.
Director ndo alisema bana hapa bila mimi atakuwa na rafiki au hivi hivi. Sasa na kipindi kile tulivyoenda kule, unajua kule ni kwa watu.
Okay.
Na kule ni kwa watu, japokuwa si ni Wakongomani ila si ni wa hapa hapa Wakongomani wa Tanzania, lakini japokuwa tunapofika kule tuseme ni kwa watu, kwa sababu japokuwa ni nyumbani ila sasa unajua mjini brother, mtu wote utakayemfanya mwekti pale, anambia bwana nipe hela sasa.
Right.
Na wakati si tupo na tupo wengi. Ya Nyago akajitolea akasema mimi nitaact nafasi.
Okay.
Yeah.
Lakini nilivyojaribu kucheki baadhi ya video clip za maandalizi ya ile movie ambayo mlifanya na Belami Muka, okay? Walikuwepo washikaji wa ziada pale. Kwa nini hamkuwatumia wale? Na nikija kulinganisha baadhi ya maneno ya watu, kuna watu ambao wananena huko mtaani kuwa mshikaji amejishusha hadhi, Kizo Boy amejizaraulisha, aliamua kumtumia Nyago mle kama namna fulani ya kupush ngoma. Wewe hizi kauli ushakutana nazo mtaani?
Brother, unajua kazi ikiwa nzuri inaenda tu. Unaona, mtu lazima anaweza kaongea kutokana na anavyoona lakini mimi kwangu na kwa nikifanya kazi yangu bora iende, unaona.
Okay.
Mimi sikuwagi mtu mwenye kusema kumzungumzia, kufuatilia mtu sana. Ya kwanza mimi ni mtu mwenye napendaga sana kuwa na umoja sana, kwa sababu ndio maana nimefanya collaboration na watu tofauti tofauti. Sasa iweje nifanye nao kazi? Ingekuwa mimi ni mtu mwingine. Tena mimi nafanya collaboration, ningekuwa nakuja kufanya kazi na True Music, nafanya na Nyago, na ni watu wenye uelewani. Lakini mimi nafanya na kote, kwa sababu mimi ni mtu mwenye nataka nini?
Kuelewana fulani.
Na napenda kazi yangu kwanza. Na naangalia level tuliyokuwa nayo kwanza, unaona? Ni level tuliyokuwa nayo inahitajika tushirikiane. Unaona, tunaposhirikiana ndio maana kazi inakuwa inaenda mbele kivile.
Right.
Lakini watu wenye wanahitaji ushirikiano, wanahitaji kazi baki zinadidimia, ndio wanaongezwa kauli.
Okay. Right.
Yeah.
Baada ya siku kama 5 au 6, sawa?
Ndio.
Baada ya kazi kutoka siku 6 mbele au 5, kuna washikaji ambao walikuwa na disi kuwa wewe na Belami Muka mmepishana kauli, mmegombana. Belami Muka alikuwa na hoji kwa nini time ya kuupload huu wimbo mmetumia jina la Nyago hapo wakati hajahusika kwa namna moja ama nyingine kwenye audio. Hii ina ukweli?
Unachoongea ni kweli, mimi siwezi nikaficha.
Okay.
Bila mimi mpaka sasa hivi mimi naye hatukuelewana kutokana na hilo swala. Na mpaka mwisho siku wa kupromote kazi ile aliamua kuidelete kwenye maeneo yake yote tofauti na TikTok zile challenge ya alidelete ya kutokana na jina la Nyago. Ila kitu kimoja bwana, watu tunajua, unaona mziki tunaufanya, tusifanye mziki kutokana tu mashabiki mwe mnajua mziki tunaufanya.
Okay.
Mnafurahia, lakini mjue kwenye mziki tunaofanya kuna siri kubwa sana. Na japokuwa sisi wasanii tupo tunaimba sio tu ni Wabembe, lakini tupo matabaka tabaka, unaona. Mimi na Belami tulipishana kauli kumweka Nyago pale.
Right.
Lakini mimi nimweka Nyago kutokana na, unajua Nyago alikuwa ni mtu mwenye alikuwa kabla kwanza tulishirikiana kwenye swala la project yake ya EP.
Okay.
Na kazi ile ilitoka kabla EP haijatoka.
Okay.
Na ni mtu mwenye tupo naye, japokuwa ni mtu mwenye tupo naye lebo moja, tupo naye huku kwetu.
Nyumbani kwetu.
Na Belami ni mtu wa Kongo, japokuwa sio tena Wabembe, lakini tunafanya mziki mmoja, lakini tuko matabaka tofauti. Uwepo kwa Nyago pale ilikuwa ni mojawapo, kwa sababu Nyago hakuwa na kazi yoyote pale, japokuwa alikuwa kwenye maandalizi ya EP na ya kuzungumziwa na kuwa kuandaa EP yake.
Okay.
Ya nikaamua kumweka pale ili kazi yake iendelee kuzungumzwa wakati itakapofika ipokelewe ya support.
Yes. Kama namna moja ya support. Okay.
Ya ila Belami kitu kupenda, ila mimi siwezi nikafuta, na japokuwa ule jamaa anaweza kasema na huyu jamaa na yeye namsaidia.
Okay.
Mimi nikiumwa hapa atakayenisaidia ni jamaa huyu, kwa sababu jamaa ndio nipo naye karibu. Akija jamaa ni mbali.
Nyumbani. Right.
Ona, japokuwa tunaweza kagombana mimi naye, lakini jamaa atajua bana, huyu jamaa japokuwa nimegombana naye lakini jamaa ni ndugu yangu. Unaona, ndio hivyo brother.
Okay.
Nilitupishana kauli na mpaka sasa hivi nilifika, lakini mimi sio mtu sana, nimwambia brother, nimemuelewesha na yeye kanielewa.
Okay.
Hey, mpaka sasa hivi tupo vizuri.
Okay.
Yeah, Mungu anaweza kasaidia, labda tunaweza kufanya kazi nyingine. Yeah.
Wewe umejifunza nini kupitia hilo?
Unajua mimi nimejifunza vitu vingi sana, unaona. Unajua wasanii tunajibrandi sana wakati bado hatuna kitu.
Okay.
Mziki tunaofanya ni wa hapa hapa, ni wa Kibembe.
Right.
Ona, mziki wetu bado unazunguka sehemu moja, inahitajika tushirikiane ili tufike mbali.
Okay.
Tufanye mziki, tufanye makubwa, sio kike ndio itatufanya nini, hapana.
Right.
Kwa sababu nafikiri collab mimi na Bellamy najua mtu wote akisikia hata awe tofauti na Mbembe atasema bana madogo amefanya kazi.
Unafanya kazi. Right. Okay.
Na tuachane na unafiki kwanza kusema eti kubaniana promotion ufanyana nini, haki atajua bana hao watu wamefanya na ndo kazi vile inaenda.
Right.
Ndo hivyo bana.
Wewe unaamini ukibaniwa promotion na msanii mwenzako project yako haiwezi kaenda?
Mimi naweza nikasema itaenda kwa sababu mimi mwenyewe nafanyaga kazi inakuwa ni kazi kubwa sana.
Okay.
Namshukuru Mungu japokuwa nimefanya collaboration na watu wengi, japokuwa ila wananibaniaga ku promotion, lakini kazi zangu zinaendaga sana kivi na zinanipatiaga jina.
Right.
Haiwezi kaenda kwa mtandao, lakini inanipa ukubwa fulani. Unaona kuna kazi unaweza ukaachia ikakupa viewers lakini ikashindwa kukupa ukubwa.
Right. Yeah.
Na kuna kazi unaweza ukaiachia ikakupa ukubwa ikakunyima viewers. Sasa mimi ni mtu mwenye napataga ukubwa kuliko kupata viewers.
Yeah.
Sasa kile kitu ndo kenye mimi namshukuru Mungu sana.
Right.
Yeah.
Okay. Lakini pia tukirudi kwenye tarehe 30 kwenye usiku wa Mwana Fizi, usiku ambao Nyago alizindua EP yake. Okay, kwenye yale ma track 10, sawa? Track sijui namba ngapi, sikumbuki vizuri. Akwayo. Okay? Lile goma inasadikika umeandika wewe mwanzo mwisho. Na inasadikika wewe ndo ulimkabidhi mshikaji lile goma. Kwa nini ulifanya vile na ilikuwaje na ukweli umesimamia wapi?
Nimemkabidhi nyimbo ile ya Kwayo, ni mimi ndo nimempa idea.
Okay.
Kwa sababu
Ulimpa idea, haukumpa wimbo ambao umeandikwa?
unapompa mtu idea inamaanisha, na kwa gisi mimi ni mwanamuziki inamaanisha nitaandika.
Okay.
Ni kipindi tulikuwa kwenye msafara mmoja, Nyago ni mtu alikuwa ana play kazi zake.
Right.
Nikazisikia kwa sababu alikuwa ndani ya kazi zake zote zilikuwa ni love sana.
Okay.
Alikuwa ameegemea sana kwenye swala la mapenzi, nikasikia, sikusema kitu. Na kuna wakati tulipitia kule ya unajua ni mtu alikuja na mazake.
Right. Okay.
Unahitajika support na bado umri si yote bado tunatafuta 22, 22, 23, 21. Inahitajika support ndugu, ile kitu ikanijia.
Right.
Nikaamua kumwambia ndugu yangu, kwenye EP yako unakosa kitu fulani kama vile tofauti ya love, nitakupatia hichi kiwe tofauti na EP yako yote.
Okay.
Yeah, nikaamua kuingia studio kwa Lex Sound, nikarekodi.
Right. Okay.
Ikafika kesho kutwa nikaenda nikamsikiliza jamaa akaelewa, kaeka sauti akaingiza kwenye EP.
Right.
Ndio.
Akwayo ni moja kati ya magoma ambayo yameenda na ni moja kati ya magoma ambayo kila mtu akisikiliza anaelewa hapa kuna ujumbe mkubwa sana.
Ndio.
Na huu ni wimbo ambao unafundisha, sawa?
Ndio. Ndio.
Wewe kwa upande wako baada ya kuona Akwayo ilipokelewa kwa ukubwa fulani, wewe hii kwa upande wako haikuleta labda tofauti yoyote? Kwa nini hii ngoma nisingefanya mwenyewe na kuupload kwenye account yangu?
Kwa kusema nijisikie vibaya brother. Unajua mimi ni mtu mwenye, unajua Nyago nilifanya naye kazi.
Right.
Nimefanya naye kazi japokuwa kuna kauli mimi naye tulikuwa tunaelewana tena. Ilikuwa tokea mwezi wa 6 ndo nilianza muziki, ndo nikarekodi kazi na Nyago mwaka jana.
Right.
Mpaka mwezi wa 10 na mwezi wa pili
Mwezi wa pili mwaka huu.
mwaka huu sikuwahi kuikaga chini na Nyago hivi tu.
Right.
Ilikuwa mwezi wa kwanza ile kipindi cha Bilola ndo akanipigia simu.
Yes.
Ilikuwa saa 3 usiku. Mwanangu nakuhitaji studio au nije kupitia hapo kwenu twende studio tukarekodi nyimbo ya Bilo.
Ya Bilon.
Hapo hapo ndo kulianziaga tena mahusiano, lakini tokea kile kipindi cha mwezi wa pili mimi sikuwahi kuwa na sikuwa na nia tena, kwa sababu unajua umefanya kazi yako, umetaki kipindi unajitafuta, unaona.
Mazoea nini? Na ukaribu na mshikaji.
Una promote, unajipambania kazi yako, mwisho siku mtu anashindwa kupromote na umemgei hela, umefanya gharama, unaona. No,
Mmefanya kazi pamoja nini?
Alright. Alinitafutaka kwa ile kazi ya Bilola.
Right.
Nikajua unajua bana, bora ufanye mtu mwenye kujielewa. Nikajua ndugu yangu huyu japokuwa kaninyima, lakini kuna chafu nyingine kama hii ya Bilola.
Okay.
Nilikuwepo mle.
Right.
Nimefanya kazi, kazi kaenda sokoni. Ya Obi akaonekana naye kumbe ni msanii Nyarugusu, alifanya kazi.
Right.
Nikampongeza nikasema ndio jamaa. Yeah, ikapita hivyo ikapita hivyo ikapita hivyo, tena ikafika tu hapa kwenda Kongo.
Okay.
Ni jamaa tena ndo akanipigia simu, mwanangu unaenda Kongo mwanangu. Nikamwambia ndio naenda Kongo. Baba mwanangu mimi nataka na mimi nini na nyinyi. Nikamwambia poa na shida. Nikajua jamaa, kumbe jamaa anataka tu ushirikiano, na mimi ni mtu mwenye napendaga tukishirikiana tushirikiane.
Right. Okay.
Lakini nikaangalia kuishi kwake jamaa ana nia, unaona? Ana nia ya kusupport watu japokuwa kuna ile nini? Kuna ile ni mtu wa watu, ile brand ile.
Right.
Ya, ila akija jamaa na moyo anaweza kusaidia, ndio maana amesaidia watu wengi. Na mimi nikamsurprise.
Right.
Ila malipo kama atanilipa nini haina shida, ila mimi siwezi nikahuzunika sana kwa sababu unajua bado kichwa kinafanya kazi.
Okay.
Naweza nikafanya makubwa zaidi ya ile.
Right.
Ndio.
Lakini hakuna shabiki ambaye aliwahi kukufuata inbox nini? Maana siku ile au tuseme ule usiku kabla ya performance, baada nahisi baada ya performance ndo uliongea pale stejini. Bana, hii ni ngoma ambayo nimeamua kumzawadia mshikaji wangu kama zawadi nini, sawa. Hakuna shabiki yeyote ambaye aliwahi kukufuata inbox na kukwambia Obio ulikosea sana kumpa mshikaji ngoma?
Walikuja kweli, walikuja wakaongea.
Okay.
Walikuja, nikamwambia tufanye kwanza. Unajua mtu kama alikufanyizia hivi, natakiwa na umfanyizie hivi. So urudishe mabaya kwa mabaya, hapana, mfanyie mema tu. Tumefanya mema, akina mshukuru ndugu yangu sasa hivi ni mtu mwenye kwenye kazi yangu ya Belami, na yeye alikuwa aliweka mkono sana kaisupport. Na kuna kazi zingine tutafanya, tutashirikiana. Kama utakuja uharibifu wa mbele, utakuja bifu itakuja mbele. Nipo tayari, tutatandikana mtaani huko.
Okay.
Watu watatuelewa, lakini na uhakika kusema tupo pamoja na tuwezi tukauana kwa sababu nini, sio tunatafuta ugali tu.
Right. Okay.
Ni kitu cha tunatafuta ugali, hamna kingine brother.
Tunasaka tonge. Poa sana. Umekuwa ukizunguka huku na kule nini sehemu tofauti tofauti, okay?
Ndio.
Kwenye mishemishe kuhusu kazi yako ya mziki, sawa?
Ndio.
Tutegemee nini cha ajabu kutoka kwa Obio?
Mimi naweza nikwambia tu wasanii Nyarugusu.
Right.
Kwa sababu mwaka jana nilikuwa msanii chipukizi, mwaka huu nina nia ya kuwa best of the years.
Okay. Artist. Okay.
Yeah, nataka niwe msanii wa mwaka.
Okay.
Ya, nafikiri kila msanii akisikia ujumbe huu auelewe sana.
Okay. Right.
Kwa sababu waache kelele, kwa sababu unaona wanafanya makelele lakini kazi zao hazina ubunifu.
Okay.
Wengi wanaegemea love, wanajifanya ni wasi, wanajiita masimba sana nini. Mzini wewe mnafanya mziki sawa, lakini mimi nitakufanyia mziki, nitakuachia track hii. Nimekuegemea kwenye penzi, nimeko kwenye penzi. Nikufanyia nyimbo ya kuodisia, hii ndio.
Yeah.
Kuna wengine wanajisifu sana, wanajifanya nini, lakini wajue bana tuzo nakuja.
Right. Tuzo zinakuja.
Mimi nipo kwenye best art of the year.
Okay.
Wachie EP, wachie wajiandae tu.
Yeah. Okay. Right.
Okay.
Asante sana kwa time yako.
Asante na mimi pia.
Kwa kumalizia kabisa, lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja pia na Masifa Entertainment, lakini pia hata MPTV ni familia yetu, na lipi la kuambia time hii?
Okay, naweza nikwambia tu uendelee kufuatilia interview zetu.
Asante sana.
Bila media wasingeniona leo.
Okay. Asante sana.
Kwa sababu ni kitambo sana sijazunguka hapa, lakini leo Mungu kasaidia.
Right.
Media zetu tatu hizi hapa zimenitembelea. Wasikose ku like, ku comment na kusubscribe channel yetu hii hapa ya Masifa, Alobo TV na MPTV.
Okay. Right.
Ya pamoja tunaweza.
Asante sana kwa time yako.
Pamoja sana.